Ningependa kutasharafu kwa heshima kubwa na taadhima kukuomba ndugu yetu mwenzetu, na sasa hivi kana kwamba mustawtin fi Dar es Salaam, yani kana kwamba ni mkazi wa Dar es Salaam, na tunachukulia hivyo. Karibu fursa hii leo ilikuwa na shauku kubwa kwamba Masjidi Nur baada al-maghrib kutakuwa na muhadhara na mtoaji ni ndugu yetu Sheikh Othman Maalim. Kwa hiyo wao shauku yao kubwa ni kukusikiliza kimakini huku tukisoma. Kwa hiyo nachukua fursa ya kukaribisha, inshallah Mwenyezi Mungu akuwafikishe lile ambalo ulotuhudhurishia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala habibina wa shafi'ina wa qudwatina wa imamina sayyidina Muhammad ibn Abdillah, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, as'alu Allah ta'ala kama jama'ana fi hadha almasjid an yajma'ana fil janna ma'a sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Namwomba Allah tukusanye peponi kama alivyotukusanya hapa msikitini pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kwa muda mchache ambao tutakuwa pamoja hapa, tutakumbushana juu ya mtu anayeitwa Waliyullah. Waliyullah ni neno ambalo yataraddadu fi masami'ina kathira. Tunasikia sikia watu mara nyingi wakisema wali, alikuwepo wali fulani, alipita wali fulani, kasema wali fulani, pengine yupo wali. Man huwa alwali? Ni nani wali? Neno la Kiarabu mara nyingine tunalisikia katika ndoa, wali yuko wapi? Lakini kuna mtu anaitwa waliyullah. Na maana ya wali tunayemzungumza hapa sio wali wa ndoa, baba au babu au yule kaka anayemuozesha dada yake, lakini wali tunayemzungumza hapa ni yule rafiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana imefikia daraja mpaka akawa mpendwa wa Mwenyezi Mungu. Na katika hadithi Mwenyezi Mungu amewahi kutangaza vita kwa atakayemuudhi wali wake. Allahu Akbar. Tena kwa nasi ya hadithi nasema, man ada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, yeyote atakayemuudhi wali wangu huko duniani, basi atambue kwamba tayari nimekwisha kutangaza vita kati yangu mimi na yeye. Hivi ni vita vikubwa sana ambavyo Mungu anatangaza kati yake na mwenye kuudhi wali wake. Sijui kama mtu anaweza kuvipigana vita vya Khaliqus samai wal ardhi na yeye. Sijui kama tunaweza kupigana vita na Muumba, Jababira, watu wakubwa wakubwa wale majabar, kama mfano wa Namrud, walipokuwa wamemkosea adabu nabii miongoni mwa manabii wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aliwapa punishment, adhabu, lakini hakupigana nao yeye mwenyewe, aliwatuma viumbe wake tena madhaifu. Atadruna kaifa mata Namrud wa man alladhi qatala ba'uda, mbu ndo alomuua Namrud. Mbu. Namrud alisema ana uhyi wa umit, mimi naweza kuumba, kuhuisha na kufisha. Mwenyezi Mungu akampelekea mbu akaingia katika sikio lake, na kwa uwezo wa Allah hakufa baada ya kuingia katika kichwa chake, akawa bado anaimba nyimbo zake zile tunazozisikia anapotuimbia wakati tunalala.
Basi anaziimba katika kichwa cha Namrud, dakhil ras. Akawa Namrud hawezi kutulia mpaka yule mbu apigwe pigwe juu ya kichwa cha Namrud. Tena alikuwa akipigwa na kiatu ndo mbu anatulia. Ikikaa ile akianza fujo tayari wenda wazimu unamuingia Namrud. Kiko wapi kiatu? Pigeni. Anapigwa pigwa, mbu anatulia. Mpaka mwisho akaona hii nitakuwa najihangaisha siku zote. Akamwambia mmoja katika wasaidizi wake, hebu chukueni lile gongo kubwa, pigeni ili apate kufa huko ndani. Akapigwa gongo akafa. Hivi ni vita vya Namrud na mbu tu. Sikwambii vita vyako na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakutumii wanajeshi kama alivyotumiwa Abraha. Abraha alipomkera Mwenyezi Mungu Azza wa Jal kwa kutaka kuivunja nyumba yake, aliwatuma wanajeshi. Ni ibara ya tayran ababil. Allah anasema katika suratul Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlilin wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Hiyo ndo natija yao, walikuwa kama majani yaliyotafunwa, walisagwa sagwa na nani? Ndege madhaifu. Sikwambii vita vya binadamu na Allah ni vita aina gani hivyo, na vita vyote hivi kwa sababu umemuudhi wali wa Mwenyezi Mungu. Kuna baadhi ya watu hawaoni tabu kukera watu, hawaoni tabu kumuudhi mtu. Lakini tukumbuke kwamba Uislamu sio kusali peke yake wala kufunga peke yake wala zile nguzo tano. Uislamu ni mfumo wa maisha ambao Mtume kautangaza, anasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu mzuri ni yule ambaye Waislamu wenzake watapata salama ya mkono wake na ulimi wake. Hapa anafundisha nini Mtume? Anafundisha nini ya Rasulullah? Sasa Uislamu mpaka yule na yule na yule wote wapate salama ya huu mdomo wako, maana usiwakere kwa mdomo wala usiwaudhi kwa mkono wala usiwabughudhi wenzako, wapate furaha ya maisha. Ndio Uislamu. Ukitizama vizuri utakuta huko nyuma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuelezewa tabia za mmoja kati ya wanawake wa pale Madina. Akamwambia Rasulullah, sikiliza hii takrir, inna fulana taqumu al-layl wa tasumu an-nahar. Ya Rasulullah, binti fulani hapa mtaani, masha Allah, usiku anasimama qiyam, mchana amefunga, yani qawamatun bil-layl sawamatun bin-nahar, usiku qiyam, asubuhi saima. Ibada kama hizi huwezi kuzipata kwa watu wengi, ni mtu mmoja mmoja. Wengine wanakuambia mimi mpaka Ramadhani ndo nafunga, wengine watakwambia qiyamul laili yangu mpaka 10 la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya hapo anaagana nacho, hakuna tena qiyam wala siyam. Wengine watu wachache wachache, siku ya Alhamisi anafunga, siku ya Jumatatu amefunga, katika siku za Muharram anafunga. Sasa huyu binti alikuwa anasifika kwa ibada mbili. Usiue watu, usichafue watu, unalaaniwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha tabia za hali ya juu kabisa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamsifu kusema innaka la ala khuluqin adhim, wewe Muhammad uko katika tabia ya hali ya juu kabisa. Ndio anazotufundisha sisi, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Na laitani Mtume alikuwa na tabia mbaya, kama angekuwa na tabia chafu, angekuwa jabari, angekuwa anajipa, anajiona mambo yote naye, basi asingepata support hiyo. Na Qur'an inasema fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amr Idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa rehma za Mwenyezi Mungu umekuwa laini kwao, umekuwa flexible, sahlul khaliqa kama alivyosema, ni sahali wa tabia Rasulullah, amekuwa anaweza kuishi nao, anaingia katika kila maisha ya watu. Sasa leo ungekuwa fadhan ghalidha alqalb, moyo mzito, fedhuli, lamfaddu min haulika, wangekukimbia, wangekukimbia. Usingepata watu kama hao wanakuja kukusupport na kukuamini na kusema wewe ni mtume wa kweli. Tabia ndizo zilizowavuta. Lamfaddu. Yule mwenye mshairi wa balagha anasema raaitu nnasa qad malu ila man lahu malu wa man laysa lahu malu fa anhu nnasu qad malu wa raaitu nnasa munfadda ila man lahu alfidda wa man laysa lahu alfidda fa anhu nnasu munfadda wa raaitu nnasa qad dhahabu ila man lahu dhahabu wa man laysa lahu dhahabu fa anhu nnasu qad dhahabu. Watu wamekwenda kwa mwenye mali, asokuwa na mali watu wanamkimbia. Watu wamekwenda kwa mwenye dhahabu, asokuwa nazo watu wanampa mgongo. Watu wameminika kwa mwenye fedha, asokuwa nazo watu wanamuondokea. Kwa hiyo lamfaddu min hawlik, wangeondoka, si wangekumiminia fedha, wangekukimbia. Akhlaq za Bwana Mtume zimekusanya watu. Bibi Maria al-Qibtiyya ilikuwa ni zawadi kutoka kwa Muqawqis, hakimu Misri. Yeye pamoja na dada yake anaitwa Asirin, na ngamia na asali na daktari. Walipokuwa wameona barua ya Mtume, aslim taslam, mimi ni mtume, silimuni mtasalimika. Rasulullah yuko Madina, analetewa zawadi na Muqawqis hakimu Misri, ngamia, wanawake wawili wamtumikie, na vile vile asali nyeupe na daktari wa kumtibu siha yake Rasulullah. Lakini Mtume swalla salam alikubali ngamia, akachukua na Maria al-Qibtiyya Suria, Sirini akampa Hassan ibn Thabit, akachukua na asali kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema fihi shifaa'un linnas. Daktari akamrudisha Misri, hakumchukua. Na sio kwamba alikuwa hapendi kujitibu Rasulullah, yeye mwenyewe alikuwa dokta. Kwa sababu daktari aliporudishwa Misri akaulizwa na bwana wake, lima raddaka Muhammad, mbona amekurudisha Muhammad? Akasema, ya sayyidi laqad arsaltani ila rajulin jamaa at-tibba kullahu fi kalimatain. Bwana wangu, wewe umenituma kwa specialist mwenyewe wa daktari ambaye udaktari wake wote amekusanya katika mambo mawili, maneno mawili tu, daktari wake wote uko hapo. Mambo gani? Sema nahnu qaumun la naakulu hatta idha ju'na wa idha akalna la nashba. Sisi ni watu ambao hatuli mpaka tukashiba tukavimbiwa. Yani sisi ni watu hatuli mpaka tuwe na njaa, na tukila hatuvimbiwi, tunakula kwa kadri ya haja. Huu ndio udaktari wa hali ya juu, ndio alokuwa nao Muhammad. Sasa atapata maradhi gani huyu? Amenifukuza, amesema nenda zako, kwa sababu yeye ana system maalum katika ulaji na ametutangazia bihasbi ibn adam luqaimatin yuqimna sulba, inamtosha mwanadamu matonge madogo madogo atakayosimamisha uti wake wa mgongo. Fa in kana la mahala fa thuluthun li ta'ami wa thuluthun li sharabi wa thuluthun li nafasi. Aligawe tumbo lake thuluthi tatu mara tatu, ya chakula, ya kinywaji na ya kupumua. Lakini asile zote thuluthi tatu, maana kuna wengine wanakula zote, thuluthi ya chakula, chakula, thuluthi ya maji, chakula, thuluthi ya nafasi ya kula. Unamuona anahema yuko hivi, sasa nipe support ninyanyue kidogo. Ameshiba mpaka hawezi kunyanyuka. Mtume hakuwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi. Kwa hiyo maradhi haishi, tunaumwa na mazoezi hatufanyi. Nasema al-aqlu salim fi jismi salim, akili iliyo salama inapenda kuishi katika mwili ulio salama. Kwa hiyo mwili ukiwa salama ni control ya chakula unachokula, Na kuchunga mwili wako. Mtume anachunga mpaka kile kitu sema man kana lahu sha'r falyukrimu, akrim sha'rak. Ukiona nywele zikirimu, mke wako akiwa nazo nywele zitunze, mnunulie vitu vya kutunza nywele zake, na zile ni mapambo yao. Lakini watu wengine wanaambia mkewe nyoa kipara, kwa sababu model siku hizi wananyoa. Ananyoa mwanamke anakuwa kama mwanamume, nywele hana. Wakati maumbile yake mpaka kwenye haji na umra mwanamke hakuruhusiwa kukata nywele, anachukua kadri ummulatin, kama mfano wa hichi cha mwisho kidole hiki, ndo anachukua nywele zake za mwisho anakata, maana asije akamkera bwana nyumbani akaja kipara hana nywele. Allah kampa ruhusa hiyo. Wake zetu wanazunguka hijab hakuna, zile nywele zenyewe zinaungua kwa jua kali, zile nywele zile zinakuwa sio nzuri, hupati ule urembo. Kwa hiyo man huwa alwali, ni nani wali sasa? Ni nani wali wa Mwenyezi Mungu? Wali wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mwenyewe amemtangaza, anasema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Na mawali wa Mungu hawana hofu wala hawana huzuni, hawana hofu cha dunia haipelekeshi. Maana kuna watu katika hii dunia akikosa katika dunia yuko tayari kujiua, lakini anasema mimi sina tena future, I have no future. Husikii katika nchi za wenzetu, akiwa pesa hana tena benki anajipiga risasi, akiwa amefilisika anatafuta kitanzi anajitia na kufa, anababaika kwa sababu ya matau dunia. Yuko tayari kuua mtu lakini dunia yake ipate kuwa nzuri. Yuko tayari kwenda kwa waganga washirikina, afanye kila, hata mtoto wake anaweza kumtoa kafara, lakini apate nini? Dirham na dinar bas. Lakini walii wa Mungu anakuwa na tabia ya kukinai, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana hofu wala hawahuzuniki. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu ameizungumza kwa aina nyingine, anasemaje? Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Hata siku ya kufa kwao huwa wanatumia malaika, wanaambiwa maneno yale yale mawili, msihofu wala msiogope, kwa sababu hamkuwa mkiogopa wala mkihofu duniani, na sasa hivi mnakufa. Kwa sababu mtu akifa anaogopea alichokiacha, watoto wake wadogo, wake zake, ndugu zake, nani atawalea? Lakini sasa la takhafu ala ma tatrukunahu waraa dhuhurikum, msiogope kwa kile mnachokiacha nyuma ya migongo yenu. Wala tahzanun, wala msihuzunike kwa kile mlichokiacha na kule mnakokwenda, msiwe na hofu. Maisha huko ni salama, ni sahali, kila kitu sawa kabisa. Mawalii wa Mwenyezi Mungu ni wale ambao hawana hofu wala hawana huzuni. Kila mmoja kati yetu nadhani anapenda kuwa walii wa Mwenyezi Mungu. Sasa kama unapenda kuwa walii wa Mwenyezi Mungu, mambo ni sahali sana. Haya yanayozungumzwa katika Qur'an. Kwanza, usiwe na hofu wala usiwe na huzuni. Mmoja katika mawalii wa Mwenyezi Mungu alikuwa anasema, najiepusha kuwa na huzuni nikiamka asubuhi mpaka nikishinda usiku. Kwa sababu gani? Anasema man asbaha hazinan ala wajhi al-ard fakaannama asbaha sakhitan ala Allah, atakayepambaukiwa na huzuni katika hii dunia ni kama kwamba anamkasirikia Mungu. Sasa Mungu ndo alifanya mambo yote. Sisi tunaamini sisi kwamba alkhairu washarru min Allah, zote zinatoka kwa Allah. Maqadir, yeye ndo sahibul maqadir. Ma shaa Allahu faal, Mwenyezi Mungu anachotaka ndicho anachokifanya. Hali iko hivi, Mwenyezi Mungu muqaddar, hii limekadiriwa. Sasa idha asbahta hazinan ala wajhi al-ard fakaannama asbahta sakhitan ala Allah, ni kana kwamba umemkasirikia Mungu, kwa nini umenifanyia haya? Sasa unamkasirikia Mungu kwa aliyoyapanga. Ndio Nabii Ibrahim alipo Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alipoonana kule mbinguni na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Walihojiana wakazungumza na wakakuta mubara, wakakuta kuna hiwar baina ya Nabii Ibrahim na Nabii Allah Musa. Nasema ana Nabii Adam alayhi salatu wasalam, akamwambia Nabii Adam, Musa akamwambia Nabii Adam, laula anta lakunna fil janna, usingekula wewe ule mti tungekuwa peponi mpaka leo. Lakini matatizo yako ya kula mti uliokatazwa na Allah tukatolewa peponi. Angalia, Nabii Musa alikuwa mwingi wa kuuliza uliza. Nabii Adam akasema, atalumuni ala shay'in qad qaddamahu Allah wa qaddarahu, unanilaumu juu ya kitu ambacho Mungu ameshakipanga amekadiria. Na Mtume Muhammad sema wa hajja Adamu Musa faghalaba. Kwa kauli hii Nabii Adam alimshinda Nabii Musa kwa yaqeen. Kwa hiyo wali wa Mungu hana huzni wala hababaiki. Kisha anasemaje Allah tabaraka wa taala? Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Hizi silaha nyingine za wali, alladhina amanu wa kanu yattaqun. Lazima wali awe na imani ya hali ya juu, mu'minun billah, kisha awe na chombo kingine kinaitwa taqwa. Taqwa na taqwa ni mambo manne: alkhawfu min aljalil, walridha bilqalil, walamalu bitanzil, walistidadu liyawmi rahil. Utosheke na ulichopewa na Allah, sehemu moja ya taqwa. Umuogope Mwenyezi Mungu, sehemu ya pili ya taqwa. Ukitumia kitabu cha Mwenyezi Mungu ndio system ya maisha yako, sehemu ya tatu ya taqwa. Na sehemu ya mwisho ni kujiandaa na siku ya kuondoka duniani kwa matendo mema. Sasa ukitaka kuwa wali wa Allah, uwe mcha Mungu, kisha uwe na imani ya hali ya juu. Ikishatokea hayo, Allah anasema lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, watapata bishara, watafanya mambo. Sasa kuna mambo matatu huwa yanafanyika. Kuna kitu kinaitwa miujiza, kuna kitu kinaitwa shawadha, kuna kitu kingine kinaitwa karama. Muujiza, shawadha na karama ni vitu kama vinafanana, lakini ni vitu tofauti. Muujiza anafanya mtume, shawadha anafanya dajjali au mchawi, lakini karama anafanya wali min awliya illah. Sasa usichanganyikiwe ukaona mtu amezaa yai ukasema huyu ni wali, katoa yai juzi, yule mchawi. Wala usione mtu katengeza majani yake alafu ikageuka pesa ukasema huyu ana miujiza kama ya mitume. Hawa ni wachawi. Na lazima utofautishe kati ya miujiza, karama, shawadha. Kwa hiyo mitume ndio wanafanya miujiza, inakuwa ni jambo linabadilika kikweli kweli. Bahari inapasuka, unaiona kwa macho yako, na kweli inapasuka, na mkono unakuwa mweupe, na kila kitu wa miujiza kama hii. Na Sayyidina Muhammad na ndugu zake wote mitume walikuwa na miujiza. Mmoja katika miujiza ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliletewa mtoto mdogo. Huyu mtoto ni kipofu, alikuwa bubu, hasemi, mlemavu. Akamuuliza mama yake, akamwambia, ya Rasulullah, hivi ndivyo tulivyomzaa mpaka leo huyu mtoto hasemi. Akamwambia, anasema huyu. Akamuuliza, ya ghulam, man ana, we kijana, mimi nani? Sema anta Rasulullah. Pale pale akasema mtoto, we mtume wa Mungu. Kuanzia siku hiyo maneno yakateremka kama mfereji. Ni miujiza. Alikuwa hasemi, akasema. Sio yale wanaokusanyika wakasema leo tutawaponya vipofu tu, kumbe wameshawaeka watu training, wanatembea kama vipofu na viziwi na walemavu, alafu wanasema damu ya Bwana imewaokoa. Abadan. Hii ni mambo yalikuwa yanaonekana wazi wazi. Ya Rasulullah, siku nyingine akaambiwa na watu wawili, ya Rasulullah, tunasafiri, tupe na sisi chakula chochote tukatumie njiani. Akamwambia, nipeni galon ya maji. Akamwambia Rasulullah, sisi hatutaki maji, tunataka chakula. Akamwambia leteni qirba, qirba kama galon. Wakaleta, wasema imlaa maan, jazeni maji. Yakajazwa maji. Wasema idhhaba, nendeni zenu mtapata chakula. Anasema tukachukua, tulipofika njiani, fa idha biqirbati ma'in tahawalat Ila laban, tukaona maji yamebadilika yamekuwa maziwa, na maziwa ni chakula. Bwana Mtume alikuwa akipata chakula sema alhamdulillah, Allahumma barik lana fi ma razaqtana warzuqna khairan minhu. Dua ya Mtume, ya Rasul, ya Rab, turuzuku kheri kuliko chakula hiki ulichotupa. Lakini alikuwa akinywa maziwa akasema Allahumma barik lana fima razaqtana wazidna minhu, tuzidishie, maana tuongeze maziwa mengine. Maziwa hakuna khairan minhu, tuongeze mengine. Chakula kingine kisema wazid, wanasema warzuqna khairan minhu, tupe chakula kingine bora kuliko hiki. Lakini maziwa anasema wazidna minhu, tunataka mengine maziwa, tunataka mengine maziwa. Kwa ajili hiyo basi miujiza ni ya Rasul, miujiza ni ya Rasul, lakini shawadha ni ya sahir au dajjal. Nasema na yeyote atakayekwenda kwa mchawi akamuuliza jambo na akamwamini kwa alilosema, hadith nas nasema man ata arrafan au kahinan wasaddaqahu bima qala fala tuqbalu minhu salat 40 yawman. Atakayekwenda kwa mchawi mganga akamuuliza mambo tena akamwamini kwa mambo aliyoambiwa, Mwenyezi Mungu hakubali sala zake siku ya 40. Siku 40 zote unasali sala zako hazikubali kwa sababu umeenda kwa mchawi ukapiga ramli na bao ukaambiwa mambo na ukaamini. Na katika hadithi nyingine inasema man ata arrafan au kahinan wa saddaqahu bima qala faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Yeyote atakayekwenda kwa mchawi au mganga akamuuliza jambo na akamwambia na akamwamini, ameshakufuru yote aloteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sihr. Kwa hiyo mchawi akifanya jambo likibadilika, kama vile wachawi wa Firauni walivyobadilisha fimbo zikawa nyoka, ile inaitwa shawadha, sio miujiza. Na ile inakuwa ni kuyaroga macho kana kwamba ni nyoka, lakini kwa hakika sio nyoka, ni kamba vile vile, lakini saharu ayuna nas, ni kiini macho kwa lugha nyingine, kinaonyesha vitu sio hakika yake, lakini hakika yake ni kamba, lakini inatoa katika kamba inakupeleka kama ni nyoka, lakini sio nyoka. Hii inaitwa shawadha. Lakini karama wanafanya mawalii wa Mwenyezi Mungu, walikuwa wakifanya masahaba. Kuna masahaba walikuwa wanatembea usiku wa kiza, wawili hawaoni mbele, mmoja wao kidole chake kikawa kinawaka kama tochi, wanaona mpaka wamefika wanakokwenda. Karama hii sio miujiza, ni karama. Chakula wanakula kinatoa tasbih. Sayyiduna Umar yuko juu ya mimbar, anaongoza jeshi liko huko nchi nyingine, anamwambia Saria, ya Saria, aljabal aljabal. Ameona maadui wako nyuma na Waislamu hawana habari. Sasa mbele watakamatwa na maadui, za mbele kuna jabali. Sasa Saria ndo kiongozi wa jeshi, hakuna mtu wa kumshtua kwamba linakuja jeshi la maadui, jificheni katika jabali. Sayyidina Umar katika mimbar akasema ya Sariyatul jabal aljabal. Saria kule aliko akasikia sauti ya Umar ibn al-Khattab, akajificha katika jabali na jeshi lake likapita jeshi la adui. Waliporudi huku wakamuuliza Umar, tulisikia sauti kama yako inasema aljabal aljabal. Na watu msikitini walimwambia Umar, mbona leo umeingiza katika khutba maneno ambayo hayamo? Nilisema nini? Nikamwambia jabal. Sema yeye imenipitikia kwamba Saria yuko mbele, jeshi la adui liko nyuma, sasa kuna jabali na wao hawajui jeshi. Nikamwambia jificheni hapo, na wallahi ilikuwa kweli. Hizi ziko katika manaqib ya Umar ibn al-Khattab. Walikuwa wanaona na vitu gani? Qulubul arifina laha basair tara ma la yura linnadhirina wa ajnihatun tatiru bila rishin ila malakuti rabbil alamin. Nyoyo za wenye mawali wa Mungu zina macho, hawaoni watu wa kawaida, hawaoni. Na ulama wanasema Wal awliya'u dhu karamati rutab wa man tahawli waladin min ghairi ab. Zamani tulikuwa tunasoma kitabu kidogo kinaitwa Zubad katika madrasa al-ibtidaia. Nasema wal awliya'u dhu karamati rutab wa man tahawli waladin min ghairi ab. Sasa mawali wana karama lakini zina ngazi maalum. Hawakufika tu katika karama ya kumzalisha mtoto bila ya baba, lakini wanazo karama zao mawali, na ni kweli karama za mawali awliya Allah. Abdullah ibn al-Mubarak rahimahullah ni mwanachuoni katika asri zilizotangulia. Siku moja anakwenda Maka kuhiji, akampata mwanamke kizere anajificha ficha. Akauliza, huyu mwanamke anajificha nini? Mtizameni. Kumbe kuna kuku jogoo ameshakufa. Yule mwanamke anajificha, anamchukua, anakwenda naye nyumbani kwake kumla katika hali ile ile kwamba amekufa. Akaenda akamuuliza, mbona unakula maiti? Akamwambia, imepita siku tatu leo sijala kitu. Faturirtu ila akli almayit. Mwenyezi Mungu asema faman turra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Fanya nini? Naenda kula huyu jogoo japo alikufa. Abdullah ibn Mubarak akasema basi siendi tena hija. Alikuwa na pesa zake, msafara unakwenda, akabadilisha nia pale, pesa za hija zote akampa yule mwanamke, akamwambia idhhabi wasuddi ju'ak, nenda kale njaa hizi, siendi tena hija, maana mmeshakwenda. Kawaida yake wanasema alikuwa akienda hija mwaka huu, mwaka ujao anakwenda zake jihad fi sabilillah. System yake ya hujju aman wa yujahidu fi sabilillah aman. Mwaka huu akienda jihad, mwaka ujao anakwenda haji. Ndio system yake. Sema kwa nini niende hija, kuna watu wana njaa? Pesa kampa, karudi nyumbani. Sasa watu wanamjua, akifika haji yeye kazi yake katika Arafa, Mina, katika Baitul Haram, anatoa mawaidha, anawapa watu mambo ya ahkam alhajj na vitu kama hivi. Sasa yeye akarudi zake, watu wakaenda zao haji, hawana habari watu. Walipofika wakafanya ibada zao, wakarudi. Akirudi Abdullah bin Mubarak anasikia watu wanazungumza, jazallahu Abdullah ibn al-Mubarak khaira aljaza, Mungu ambariki sana yule kijana anaitwa Abdullah ibn Mubarak. Kwa nini? Anasikia ma jalasa majlisan, hakukaa mahala popote katika hija illa nafaana biilmi, isipokuwa alikuwa akitufaa kwa ilmu alikuwa anatupa. Wallahi mwaka huu alitukosha kweli kweli, ilmu yake alikuwa anatoa katika kila mahali tulikuwa tunafaidika. Watu wanazungumza, mahujaji waliorudi, anashangaa anasema, ya Rabbi ana ma hajajtu, mimi sijaenda mwaka huu, watu vipi? Wanasema kila mahali alipokuwa tukikaa wakipata faida. Ana ma hajajtu, ya Rabbi sikwenda mimi. Watu kila wanazungumza, ulimsikia pale alipozungumza? Ndio nilimsikia. Masha Allah, Mungu amjaze khair. Watu wanamsifu kwamba Mina alikuwepo, Arafa alikuwepo, Zulhulaifa nani Muzdalifa alikuwepo, Mashar al-Haram alikuwepo, wakati hakwenda haji. Akamwomba Mungu, ya Rabbi, hebu nieleze haya mambo vipi? Anasema usiku akamuota Sayyidul Kaunaini Muhammad. Na Mtume sema, man raani fil manami faqad raani haqqan inna ash-shaytana la yatamathalu bi, atakayeniona usingizini ajue ni kweli ameniona, kwa sababu shetani hana ujanja kujifananisha na sura ya Bwana Mtume Muhammad. Akamwambia Abdullah ibn Mubarak, unashangaa nini? Anasema watu wanasema waliniona katika majalis. Anasema ulipofanya kitendo kile Mwenyezi Mungu alifurahi, cha kuchukua pesa ukampa mwenye njaa, wewe ukavunja safari yako, kwa sababu hija yako ya sunna ilikuwa afwahul jai'a khairun min ziyarati baitillahi alharam, kuvilisha hivi vinywa vyenye njaa ni bora zaidi kuliko kwenda kuitembelea Baitullahi alharam kwa hija ya sunna. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimtengeza malaika kwa sura yako wewe, akakuwakilisha katika kila vikao vyako. Watu walikuwa wanapita wanamuona, hawa walikuwa mawalii wa Mwenyezi Mungu, na ni wengi, tukitoa picha zao ni wengi sana, lakini tuitoe hii hadithi tuliyoianza. Tayeb, hii hadithi inasema mwenye kumpiga vita walii wangu ametangaza vita kati yake na Allah. Kisha anasema, na hii ni moja katika nguzo za mtu akitaka kuwa wali, wa maqtaraba ilayya abdi bishay'in ahab ilayya mimma aftaradtuhu li. Wali wa Mungu anatakiwa hivyo. Hakuna kitu ambacho mja wangu atajikurubisha kwangu nacho chenye kupendeza zaidi kuliko kile nilichomfaradhishia. Wali wa Mungu hapotezi swala. Wali wa Mungu hatupi sala zilizofaradhishwa na hii faradhi nyingine zote za ibada. Kisha nasema wala yazalu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, na baadaye anajikurubisha kwangu na sunna mbalimbali mpaka ninampenda. Fa idha ahbabtuhu, sikiliza sasa mambo yanakuja hapo. Nikishampenda huyo wali wangu sasa, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mimi Allah ninakuwa ndo masikio yake anayosikizia. Wa basarahu alladhi yabsiru biha, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na macho yake anayoonea. Wa yadahu allati yubtishu biha, na mkono wake anaushikia. Wa rijlaihi allati yamshi biha, na mguu wake anautembelea. Allah, yani Mungu anasema huyu mtu akifika ngazi fulani anakuwa anaona kwa nuru ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana ya kuntu sam'ahu, kuntu basarahu, kuntu yadai, kuntu rijlai. Haoni isipokuwa kwa nuru ya Allah, hakamati isipokuwa kwa uwezo wa Allah, haendi mahala isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu. Anasema mimi huwa masikio yake, macho yake, mikono yake, miguu yake. Hapa kuna lugha nzito mno. Kuntu sam'ahu, huwa sikio lake, alladhi yasma'u bi, analosikilizia, hatosikilizia upuzi huyu, maana huwa anayafanya yote hayo kwa nguvu za Allah na kwa sapoti ya Allah na kwa uwezo wa Allah mpaka mwisho. Sasa sikiliza maneno ya mwisho, anahitimisha Allah katika hii hadithul qudsi, hadith sahihi ambayo kaipokea mtume kutoka kwa Allah. Anasema wa idha sa'alani la u'tiyannahu, huyo wali sasa, na akiniomba kitu chochote ntampa. Hakusema tu la u'tiyan, ntampa tena, katia taukidat athqal min aljibal, la u'tiyanna, ntampa, ntampa. Wala in ista'adha bi la u'idhanna, na akiniomba nimkinge na jambo nitamkinga nalo. Mwisho amemaliza Allah. Hatutaki kuwa mawalii wa Mwenyezi Mungu, basi tukamate haya mambo tuliyoyataja. Itafika wakati ukiomba jambo hapo hapo linakuwa. Na wenyewe mawalii wa Mungu kishafika hapo, hawasemi ya Rabbi nijalie mimi niwe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, hawataki. Nipe nyumba ya ghorofa 12, hawataki. Ya Rabbi nipe gari 18, nipe dhahabu na fedha. La, ufika mahali mtizame Rabia ibn Ka'b, Rabia ibn Ka'b al-Aslami hana nyumba hata ya kulala, analala katika kizingiti cha mlango wa Mtume. Mtume anaamka alfajiri, anamuuliza unafanya nini? Anamwambia Rasulullah, mimi nafurahi ile nikikusikia wewe unafungua mlango sasa unanituma lete udhu, hiyo ndo furaha yangu. Nikikusikia uko ndani unapiga tasbih, unafanya dhikri, mimi ndo furaha yangu. Basi hata kwangu mimi nyumbani ni, na nyumba yenyewe alikuwa nayo Salahuddin al-Ayyubi alofungua Masjidul Aqsa, alikuwa hata nyumba ya kulala hana. Walikuwa wanamuuliza wanajeshi wake, ala nabni laka baitan ta'wi ilay, tukujengee nyumba angalau ukapumzike. Anasema kaifa yasna'u bil baiti rajulan yatamanna shahadata laylan wa nahara, aifanye nini nyumba mtu anataka kufa shahidi usiku au mchana? Yakfini dhahara farasi, huu mgongo wa farasi wangu unanitosha kwamba ndo nyumba yangu. Salahuddin al-Ayyubi. Mpaka siku moja watu wamekaa kikao wanazungumza, watu wakacheka wakafurahi, yeye hajacheka. Wakamuuliza mpaka kucheka hutaki? Anasema kaifa abtasim wa Masjidul Aqsa fi aidi al-yahud, nachekeshwa na nini mimi wakati Masjidul Aqsa iko katika mikono ya Mayahudi? Sicheki mpaka tufanyie tahariri. Mawali wa Mwenyezi Mungu, yani wanaharamisha hata vitu vya halali kwa ajili ya Allah, hata kucheka mpaka Masjidul Aqsa ipate tahrir. Basi mawali wa Mwenyezi Mungu wako hiyo. Rabia ibn Ka'b kaambia ya Rasulullah, anamwambia omba, unataka nini?
Mimi nitamuomba Mungu kwa niaba yako akupe unachokitaka. Sikiliza, naomba sasa. Rasulullah, unaniambia niombe? Na nitapata ninachotaka? Ndio. Akamwambia si atamanna murafaqataka fil jannati ya Rasulullah, naomba niwe pamoja na wewe peponi kesho siku ya Kiyama. Kwa sababu pale pale tu haraka haraka, maana fikra zinakuja pale pale, dunia inaondoka, niombe cha dunia alafu niache hapa hapa, la, lakini akhira haiondoki, wala al-akhiratu khairul laka min al-ula. Basi ya Rasulullah, nataka niwe na wewe peponi. Akamwambia basi omba lingine, hilo kubwa sana. Akamwambia la, umeniambia mwenyewe niombe, la mistaki lolote isipokuwa hilo. Basi akamwambia fa'inni ala nafsika bikathrati sujud. Nafasi anayo, maana ameambiwa ombe, anayo ya kutamani, ya kupwa na ya kujaa, anayo, lakini anayasukuma. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Warawadathu aljibalu bi an takuna lahu dhahaban faaba. Allah, Rasulullah alitongozwa na majabali. Majabali anamwambia Rasulullah, kubali sisi tuwe dhahabu, alafu utaweka kwenye akaunti yako utumie. Akasema la, rasulun ajuu yawman wa ashba'u yawman, ajuu fa adhkuru Allah wa ashba'u fa ashkuru Allah. Niacheni niwe mtume mwenye njaa siku moja, anashiba siku ya pili. Siku nikiwa na njaa namkumbuka Mwenyezi Mungu, siku nikishiba namshukuru Mwenyezi Mungu. Haya ni mambo ya mawali na kuna kazi. Maana mambo mengine sasa, kama wali hivyo basi tanisamehe ya Rabbi, sitaki kuwa wali. Anaweza mtu akasema do, kumbe wali unakataa mambo makubwa makubwa, maana ndo tunayoyakimbilia. Wali na mimi basi siuwezi. Lakini dunia ni kitu kidogo, kesho kesho kutwa unaondoka. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wali wake. Ndugu zangu Waislamu, leo kuna hadhara ya Maulid, kwa hiyo hatutoweza kurefusha zaidi, lakini siku nyingine inshallah tukipata fursa tutakuja tena Masjidun Nur kuwatembeleeni. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirina wa ya najata taibin. Wassalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.